Nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Watano.
Ibrahimu akasema, wanao Mtume MWAMPOSA na watumishi wa Mungu.
Hiyo Mtume MWAMPOSA haijaandikwa humo, ila leo kipindi hicho ilikuwa ni kina Musa, leo ni Mtume MWAMPOSA yuko hapa.
Yes. Yes.
Endelea,
Wanao Mtume MWAMPOSA,
wasomee kabisa kwanza Ibrahim, Musa.
wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao.
Aha. Wao.
Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu.
Ah. Aha.
Akamwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii na burudoza MWAMPOSA, hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Akamwambia na burudoza MWAMPOSA. Aha. Kutoka kwa wafu.
Yes.
Pigia Yesu makofi kwa neno lake. Haleluya.
Amen.
Hii sio hadithi. Hii sio hadithi. Maandiko yamewekwa wazi. Maandiko yanasema palikuwa na mtu, na wanaotajwa pale sio hadithi ya kutunga. Wanatajwa kina Ibrahimu, tunajua walikuwepo. Wanatajwa kina Musa, tunajua walikuwepo. Maandiko yanasema huyu tajiri, huyu mtu tajiri aliishi kwa anasa, aliishi kwa anasa katika dunia. Utajiri wake sio shida, shida aliishi vipi? Na maandiko yanasema palikuwa na mtu tajiri, na huyu mtu tajiri alikuwa na ufahari, lakini pia kulikuwa na maskini anaitwa Lazaro. Na hawa wawili wanatufundisha kwamba uwe tajiri uwe maskini, kuna siku utakufa. Hiyo haichagui. Hiyo ndio siri kubwa aliyoificha Mungu. Kama tajiri angeweza kulipa gharama asife, watu wangelipa gharama yoyote, ndugu zao wasingekufa. Kwa sababu maisha ya mwanadamu yana siri kubwa. Huyu tajiri akawa anakula kwa anasa, na maskini Lazaro analambwa vidonda na mbwa na anaokota makombo. Bible inasema wote wawili, maskini akafa na tajiri akafa, wote wakafa. Lakini siri iko pale, maskini alipokufa akachukuliwa na malaika, lakini tajiri alipokufa akazikwa. Biblia imeficha nani alimchukua. Unapoondoka duniani lazima ujue baada ya kufa nani atakuchukua.
Yes.
Usipojua hayo, ndio maana ukienda hata hospitali unapokuta wamekufa watu, watu wanakufa tofauti. Mwingine anakufa akiwa anakataa kuondoka, mwingine anakufa akiwa anapambana, lakini mwingine anakufa analala kama mtoto.
Yes. Mm.
Kwa sababu mtu anapoondoka duniani anaona nini kinatokea, anawaona wanaompokea, anawaona wanaomchukua.
Yes.
Sasa ukikuta wanaokuchukua wana pembe ndefu, lazima ukatae,
Mm. Mm.
lakini huwezi kuzuia, lazima utaondoka, kwa sababu wakati wako umefika.
Yes.
Ni maombi yangu na dua, siku ukiondoka malaika wakuchukue wewe.
Amen.
Ni jambo la fahari kiasi gani? Kwa sababu maisha ya ndugu yetu huyu amelala katika Bwana, huyu dada yetu amelala katika Bwana. Leo hii hata ukimwambia tunalia, tunaomba urudi uje uigize ulivyokuwa unafanya, anaweza akasema endeleeni na maisha, huku nina maisha bora zaidi.
Ndio.
Ni sisi tunalia, lakini yoyote aliyelala katika Bwana yuko salama. Sikiliza hapa, Biblia inasema huyu tajiri wakati anaishi na anasa, maskini akafa.
Akachukuliwa na malaika. Baada ya muda mfupi, huyu tajiri naye alikuwa yuko baa au yuko kwenye mambo yake, amezungukwa labda na makahaba, labda amewekwa bia mbili tatu, huku michezo inaendelea, au kwenye kasino. Wakati anaendelea kufurahia maisha, anafurahia maisha, presha ikampanda. Sijui alipata taarifa gani ya maisha yake, sijui alipata taarifa gani ya biashara yake imepata shida, presha ikampanda, hapo hapo akaanguka. Alipokufa, Bible imeweka siri, hakuna anayejua alipokelewa na nani. Lakini mimi nitakwambia kwa sababu kinaonyesha alipokwenda alienda kuzimu, hakwenda paradiso.
Yes.
Na kuzimu, wanaopokea watu kwenda kuzimu sio malaika, ni mashetani.
Yes.
Sasa naomba unisaidie kumuuliza jirani yako, utapokelewa na nani? Akwambie tu. Unajua sio siri, kuondoka watu wataondoka, lakini nani anakupokea?
Yes.
Unapanda usafiri gani?
Ndio.
Tengeneza mtandao wako wa kiroho na mtandao wako wa kimwili.
Ndio.
Haijalishi huku duniani wewe ni nani, una nafasi gani, ni tajiri au maskini, una elimu au una elimu.
Yes.
Tengeneza mtandao wa kiroho. Sasa shida, kuna watu wanatengeneza mtandao wa kiroho kwa kiongozi wa kiroho anaitwa mganga wa kienyeji. Ni hatari sana. Tengeneza madhabahuni kwa Mungu. Sema haleluya.
Hallelujah.
Andaa safari yako. Huyu tajiri hakujiandaa, alijiandaa duniani, hakujiandaa huko baada ya kufa. Biblia inasema, sio hadithi, inasema wakati amekufa akashuka kuzimu.
Yes.
Huyu akapokelewa na malaika, maana yake wana mabawa, wakapanda naye. Unapokufa utashuka au utapanda? Biblia inasema akiwa huko kuzimu, maandiko yanasema wazi, sio akashusha macho, akainua macho yake. Maana yake yeye yuko chini, Lazaro yuko juu. Dada yetu leo, nina uhakika alimjua Mungu na hayuko chini, yuko juu.
Yes.
Tunauzika mwili, lakini yeye yuko juu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Furaha yetu ni huzuni na tutamuona, lakini tunafurahi amelala katika Bwana.
Yes.
Unajua huzuni kubwa ni pale unapogundua ndugu yako amekufa na yuko kuzimu. Itakuumiza maisha yako yote. Maana mtu akiondoka harudi tena, hakuna nafasi nyingine na hakuna maombi tutayafanya ukishakufa ili utoke kuzimu uende paradiso.
Yes.
Hakuna. Maombi yetu yote, maana sisi wachungaji tukikuzika hatuwezi kusema mweke pabaya, mtatupiga na mawe. Sema amen. Wewe usikie ndugu yako, watu wanajua alikuwa labda hajamjua Mungu, alafu mtu aseme mweke pabaya kuzimu, ndugu zake wataacha kulia, watakushughulikia. Sasa ili kukwepa hayo, wachungaji na viongozi wa dini, ili kufanya kile ambacho Mungu ametupa, sema amen, tunawaombea baraka, lakini ukweli unaujua wewe unakokwenda. Tengeneza mtandao wako wa kiroho, sema amen, ili tukisema mweke mahali pema peponi iwe ndivyo hivyo. Sema amen. Tukikuwekea msalaba uwe ni msalaba wa katikati, usiwe wa pembeni,
Ndio. Yes.
kwa sababu hata msalabani kulikuwa na misalaba mingapi?
Mitatu.
Kulikuwa wajambazi pembeni, jambazi kulia, kushoto na katikati Yesu Kristo. Omba Mungu uwekewe msalaba wa katikati.
Amen. Yes.
Pigia Yesu makofi. Leo pamoja na kwamba tunaomboleza, tuna furaha, dada yetu amelala katika Bwana. Tunasherekea maisha yake yote na alichokifanya duniani. Ameacha alama.
Wewe ukiona waheshimiwa wako hapa, viongozi wako hapa, wasanii wako hapa, waigizaji wako hapa, haina maana watu tu wamekuja. Aliweka alama.
Yes.
Kwa lugha nyingine, maisha yake watu duniani yaligusa maisha yake, yaligusa maisha yao.
Yes.
Huwezi kuja kama ukuguswa. Mwambie yako, hakikisha maisha yako yanagusa maisha ya watu wengi. Haleluya. Grace amegusa maisha ya watu wengi, maisha ya watu wa kawaida, maisha ya wasanii wenzake, maisha ya viongozi na maisha ya kiroho.
Yes.
Hayo ndio muhimu sana. Haleluya.
Amen.
Tajiri akafa akaenda kuzimu. Nataka niachilie baraka juu ya kumlaza dada yetu, lakini nataka uelewe, yule tajiri alipoinua macho akaona kule juu Lazaro aliyekuwa anakula makombo yake ana maisha mazuri na amekaa mahali pazuri, yeye anateswa. Akainua akaambia, Baba Ibrahim, na kuomba, huyo ni tajiri, na kuomba umwambie huyo Lazaro, najua alikuwa ni maskini, namtumia makombo, namtupia makombo.